Haleluya.
Praise Jesus again.
Na Yesu asifiwe tena.
My topic is
Kichwa changu ni
investigate, then act.
chunguza kisha.
Praise Jesus.
Haleluya.
Investigate, then act.
Fanya uchunguzi ama upeleleze alafu utende.
Praise Jesus.
Haleluya.
That is our topic.
Sasa hiyo ndiyo kichwa chetu.
We are getting the scripture from First Kings.
Tunapata mafundisho haya katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza
And then we are reading a chapter 22.
na tena mstari wa 22
And then we are reading verse 3 to verse 5.
na tena mstari wa 3 na mstari wa 5.
Now Ahab asked his officials,
Sasa Ahabu akawauliza watumishi wake,
why is it that we have not done anything to get Ramoth back in Gilead from the king of Syria?
ni nini ambacho tujafanya ili tukapata Ramoth katika mji wa Gilead kule katika mfalme wa Syria?
It belongs to us.
Kwa sababu hiyo ni yetu.
And Ahab asked Jehoshaphat,
Sasa Ahabu akamuuliza Yehoshafati,
will you go with me
je, utaenda na mimi kwenda ili kwamba wapate wale Maamoni?
to attack Ramoth? I am ready when you are.
Sasa wale akasema kwamba niko tayari, wewe wakati utakuwa tayari.
Jehoshaphat answered,
Sasa Yehoshafati akajibu
and so are my soldiers,
na akaona watumishi
and also the cavalry I have.
na hata wale Kaluham,
But first, let us consult the Lord.
na akasema kwamba kwanza tukamuulize kwanza Mungu.
Ahab wanted Ramoth to be brought back.
Ahabu alitaka Ramoth irudishwe.
It was taken from a king of Syria.
Ilikuwa imechukuliwa katika mfalme wa Syria.
Now, he was having a meeting with another king,
Alikuwa na mkutano na mfalme mwingine, akiwa huyo mfalme akiwa na watumishi wake.
with his officials. This meeting was very important.
Mkutano huu ulikuwa mzuri sana.
When you see a king with another king,
Unapoona mfalme pamoja na mfalme mwingine, asio kitu ya mzaha.
it is not a joke. With their officials
Ana hata wale wafanyikazi wakiwa wameketi chini, wakiwa wanashughulikia jambo, sio cha mzaha.
sitting down, discussing something, it is not a joke. It means that the thing they are talking about,
Inamaanisha kwamba wanachokizungumzia ni kitu cha maana sana.
it is very important. When you see a president of Kenya here,
Unapoona rais wa nchi hii Kenya akiondoka hapa Kenya akielekea kule Kanada kukutana na mfalme wa kule,
leaving this country, Kenya, going to Canada, to meet the president of Canada, that meeting is not a joke.
huo mkutano sio wa michezo.
And Canada president
Na mfalme ama rais wa Kanada
sitting down with his officials,
akiketi chini na wafanyikazi wenzake, sio jambo la michezo.
that is not a joke of a meeting. So now Ahab wanted Ramoth to be brought back.
Sasa Ahabu akawa anataka Ramoth ikarudishwe.
And then talking to his fellow king Jehoshaphat,
Sasa akiongea na mfalme mwenzake Yehoshafati akisema,
saying, what is preventing us
nini ninachokituzuia
to go and take Ramoth from Syria?
kwenda kuchukua Ramoth kutoka Syria?
But now, another king now.
Lakini sasa tena kuna mfalme mwingine sasa Yehoshafati ambaye alikuwepo pale na Ahabu, akamweleza Ahabu, hakuna shida yoyote, niko tayari pamoja na wapiganaji wangu na hata kila kitu changu.
Now is a Jehoshaphat now, who was there with Ahab. Tell Ahab, there is no problem. I am ready with my soldiers and my cavalry. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
He told Ahab like that one.
Aliambia Ahabu hivyo, lakini sasa
But now, he left a question to Ahab.
alimwachia swali kwa Ahabu, hata kama niko tayari hata na wapiganaji wangu na kila kitu changu,
Even though I'm ready with my soldiers and my cavalry, but before we go to attack Ramoth,
Lakini kabla tujaenda ili kupiga Amoni,
let us consult God.
wacha twende tukamuulize Mungu, tuweze kujua kama ako pamoja nasi,
Find out if he is with us, if he has agreed to be with us,
kama amekubaliana kuwa pamoja na sisi.
If he says so,
Anaposema hivyo, sasa mimi Yehoshafati pamoja na watumishi wangu, pamoja na wapiga vita vyangu vyote, ninaenda pamoja na wewe Ahabu.
I, Jehoshaphat, with my soldiers, with my chariot, I am going with you, Ahab. But if he does not say,
Kama Mungu hatasema
I am not going with you,
kwamba siende pamoja na nyinyi,
nor my soldiers and chariot.
hata sasa vitu zangu za vita na wapiganaji wangu.
I like King Jehoshaphat.
Anapenda mfalme Yehoshafati
Correcting another king,
akiwa anambadilisha ama kumtengeneza mfalme mwingine,
teaching another king the will of God.
akimfundisha mapenzi ya Mungu
That it is not our effort,
kwamba sio kwa nguvu zetu, sasa ni kuhusu Mungu.
but it is about God. And if we want to go to Ramoth,
Kama unataka kwenda kuleta Ramoth, ni Mungu ni lazima aseme
God must confirm and agree with us
na akubaliane na sisi kwamba anaenda pamoja nasi
that he is going with us and we are going to restore Ramoth.
na tunaenda kuregesha Ramoth.
Then I am going with you with everything to ensure
Sasa ninaenda pamoja nawe na kila wapiganaji wangu kuhakikisha
that we get Ramoth back.
kwamba tunarejesha Ramoth pale.
This question left King Ahab very sad.
Swali hili lilimuacha mfalme Ahabu akiwa amekasirika, na akasema, sasa tufanye nini?
And then he said, what are we supposed to do? I have my prophets here
Na niko hapa na unabii wangu
who can be prophesied about this.
ambaye anaweza akatoa unabii kuhusu hiki.
He had around 400 fake prophets.
Amekuwa na manabii wa uongo 400.
He said, let us ask them.
Wakasema twende tukaulize.
And when they called a meeting
Wakati waliita mkutano ya hawa manabii wa uongo, hawa majambazi
of this prophet, this prophet assured King Ahab
walimhakikishia na ujambazi huyu mfalme Ahabu kwamba Mungu ako pamoja na nyinyi.
that God is with you. Now you can go and take Ramoth.
Sasa wewe enda tu ukachukua Ramoth.
But now, Jehoshaphat was not convinced.
Lakini sasa Yehoshafati hakuwa ameshawishika.
Why?
Kwa sababu gani?
Out of 400 prophets,
Kwa manabii 400, kila nabii anatoa unabii ambao unalingana na mwingine.
all of them prophesying the same thing. Now, Jehoshaphat told King Ahab,
Sasa Yehoshafati akamwambia mfalme Ahabu,
I don't have problem with this prophet,
sina shida na hii unajisi wa unabii huu, lakini nataka niulize hili swali.
but I want to ask a question. Are these the only prophet on the world?
Hawa ndio manabii peke yake duniani mzima?
A very fantastic question again.
Swali tena lingine mzuri.
Are these the only prophet in the world?
Je, hawa ndio manabii tosha peke yao duniani mzima?
Ahab said no.
Ahabu akasema hapana.
He said there is also another prophet.
Akasema tena kuna manabii wengine.
Then King Jehoshaphat told Ahab,
Sasa mfalme Yehoshafati akamwambia mfalme Ahabu,
let us hear from another prophet.
sasa inabidi tena tuketi tutafute tena kusikia katika manabii wengine.
And he said, another prophet was Micaiah.
Na akasema manabii wengine alikuwa nabii Mikaya, alikuwa tena nabii mwingine.
Was another prophet. Out of 400,
Kutokana na manabii 400,
we had another one prophet
tulikuwa na nabii tena mmoja alikuwa kipekee, anaitwa Mikaya.
who was alone, called Micaiah. Then Jehoshaphat said,
Sasa Yehoshafati akasema, mfalme, wacha tuende huyo Mikaya.
let us call him. And then Ahab said,
Tena Ahabu akasema, huyu nabii
this prophet, he has never professed anything good about me.
hajawahi toa unabii mzuri kunihusu.
He is always against me.
Yeye unabii wake uko tofauti tu na mimi.
Jehoshaphat insisted,
Sasa Yehoshafati akasisitiza, inabidi tukamuite.
let us call him. And then they sent people to go and call Micaiah.
Na tena wakaita watu, wakaita nabii
Before he was called to come,
kabla hajaitwa kukuja, waliotumwa pale wenye habari
the messengers who are sent, they started intimidating Micaiah.
walianza kufanya na kumkopi Mikaya,
They started warning him
walianza kutoa vitisho, wakamwambia
that all the 400 prophets
kama mitume manabii 400 wametoa unabii tosha vizuri, usije na mambo yako tena kutoa unabii tofauti.
have prophesied well. Don't come and be against that prophecy. Before Micaiah arrived,
Kabla Mikaya hajafika alikuwa tayari ameuziwa uoga.
already intimidation. Then Micaiah said,
Sasa Mikaya manabii akasema, wacha tukaende.
let us go. When he reached at that meeting,
Alipofika kwenye mkutano, Ahabu mfalme akasema, ninajua wewe nabii umekuja,
Ahab said, I know you have come, and I know you are going to tell me the truth,
na ninajua kwamba wewe unaenda kusema tu ukweli, na tena ninajua kutokana na wewe tunaenda kupata jawabu tosha.
and I know from you we are going to get the solution. And he said, just tell me the truth.
Na akasema, wewe nieleze tu ukweli mtupu.
Listen to Micaiah.
Sasa sikia kwa nabii Mikaya.
Also Micaiah said,
Sasa nabii Mikaya akasema,
also you are going to win.
hata hivyo tena unaenda kushinda.
Ahab was shocked.
Ahabu alishangazwa, akasema, ate ni ukweli?
Said, is it really? It means he doubted.
Inamaanisha kwamba alikuwa na shauku na unabii.
He told Micaiah,
Akamwambia Mikaya,
is it really I am going to win?
Ahabu akasema kwamba ni ukweli naenda kushinda.
Then Micaiah looked at Ahab
Sasa Mikaya akamtazamia mfalme Ahabu katika macho ya Ahabu, na akamwambia Ahabu, ninaona uko na shauku.
in the eyes of Ahab. And he told Ahab, I see you have doubted. That is perfect.
Sasa hivyo ni vizuri.
Now wait for the truth.
Sasa ngojea ukweli.
Do you really need the truth?
Ya kweli unataka ukweli?
Ahab said, I need it.
Ahabu akasema, mfalme, nataka.
Then Micaiah told Ahab,
Sasa nabii Mikaya akamweleza Ahabu, unaenda vitani, lakini unaenda kukufa.
you are going to the war and you will die. Immediately, Ahab became mad.
Hapo na hapo Ahabu akawa mwendawazimu katika hiyo mkutano wa falme, mbele ya watumishi,
In that meeting of king, in front of the officials, and he started blaming Jehoshaphat,
na akaanza kumwelekeza shida kwa Yehoshafati, akimweleza Yehoshafati,
telling Jehoshaphat, I had told you from the beginning,
nalikuambia kuanzia pale mwanzo,
this guy has never said anything good about him.
huyu mtu hajawahi sema kitu kizuri kunihusu.
See what he has done.
Sasa angalia anachofanya.
I told you very well.
Nilikuambia vizuri.
It means Ahab knew the truth.
Inamaanisha Ahabu alijua ukweli.
Ahab knew the truth.
Ahabu alijua ukweli kuanzia, kwa sababu pale mwanzo alisema kama ni kuhusu Mikaya,
Because from the beginning, he said, if it is about Micaiah, he is a very straight person.
huyo ni mtu ambaye hana kombo kombo, hiyo huyo habahatishi.
That one he cannot joke. But this 400 prophets,
Lakini hawa manabii wa 400, hawa ni mapumbavu,
these are idiots. These are foolish people on earth.
hawa ni watu ambao ni watu wajinga katika dunia.
And it came to pass.
Na ikakuja kupita.
It means even if you do something bad
Inamaanisha hata ukifanya kitu kibaya na watu uko na wafuasi,
and the people that are supporting you, but in your conscience, dhamira, it will tell you that what you are doing is bad.
lakini sasa dhamira yako itakueleza kwamba unachokifanya ni kibaya.
Even if the pastor will encourage you, evangelist will encourage you, apostle will encourage you in sin,
Hata kama mchungaji atakutia moyo, mwinjilisti akutie moyo, ametume kutie moyo katika dhambi, lakini katika moyo wako, kwa sababu Mungu anaishi katika moyo, itaendelea kukueleza hata kama umetiwa moyo, lakini unachokifanya ni kibaya.
but in your heart, because God is living there, he will keep on telling you, even though you have been encouraged, but what you are doing, it is bad. I like Prophet Micaiah.
Napenda nabii Mikaya.
Now I like the king Jehoshaphat.
Sasa napenda mfalme Yehoshafati.
Why?
Mbona akasema
He said, let us investigate
wacha tukafanye upelelezi kabla tujachukua hatua.
before we act. Today, we are failing a lot of many people.
Leo hii Sorry.
We are failing many people.
Yaani tunaangusha watu wengi sana.
Why?
Kwa nini?
When someone comes here with a prayer request,
Wakati mtu anapokuja hapa ana ombi la, ana jambo la ombi, akisema sina kazi, amuniombee tu nipate kazi.
saying, I don't have a job, pray for me to get a job. We should not pray first.
Haifai tuombe kwanza.
We should pray first.
Haifai tuombe kwanza.
Very sensitive matter.
Ni jambo ambalo ni hatari sana.
And now someone has come.
Sasa mtu amekuja, sina ndoa, anataka mniombee nipate mke, ili nipate mke mzuri.
I don't have a marriage. Now let us pray for me so that I can get a woman. We should not pray first.
Usikimbie kuomba kwanza, usikimbie kuomba kwanza.
We should not pray first. What we are supposed to do is to investigate the type of job
Na tunafaa tufanye ni kufanya upelelezi ile aina ya kazi anayoitafuta huyo mtu.
aina ya kazi the person is looking for. He might be looking to be a bouncer
Anaweza kuwa anatafuta kukuwa mtu mwenye ni bouncer
in a bar.
pale kwenye bar.
He is standing at the gate of the bar.
Anasimama pale kwenye burudani, analipa pesa mingi.
He is getting a lot of money. That is the job he is looking for.
Hiyo ndio kazi anaitafuta.
Maybe he wants to do drug abuse.
Labda anataka kuuza madawa.
Praise Jesus.
Haleluya.
When someone comes and tells us,
Wakati mtu anatuambia, anakuja na kutuambia
pray for me to get a job.
mniombee nipate kazi,
First, we should not pray.
kwanza tusiombe.
We should classify to the person
Inafaa tuweze kujua kumsaidia huyo mtu kwamba hii kazi kama hii ambayo Mungu anayetaka, na kuna aina ya kazi ambazo tena hazipendezi Mungu.
that this kind of a job that God requires, and there is types of jobs that does not please God. And we tell him, choose the job that will please God.
Alafu tunamwambia sasa, amua kazi, chagua kazi ambayo itampendeza Mungu,
And we pray according to that will.
na tunaomba kulingana na hiyo mapenzi.
The person lives in this place.
Sasa mtu akiondoka mahali hapa
He go and start selling opium.
na aende kuuza zile bangi,
Bangi. That person has carried his own curse.
huyo mtu amebeba laana yake, sababu tayari tulikuwa tumeambia mtu
Because we had already told the person that the job is not blessing God.
kazi ya kuuza miraa na bangi sio kazi ya Mungu.
Praise Jesus.
Haleluya.
But if he comes and we pray for him to go and get a job, maybe he wants to be a massage person.
Lakini anapokuja na tunamuombea na kwenda kupata kazi, labda anataka kufanya kazi ya kugandaganda mwili ya watu.
Praise Jesus.
Haleluya.
He wants people like us to go to a room, we remove our clothes, and he starts massaging us.
Anataka watu wanaume kama sisi tuingie katika kachumba, tunatoa manguo zetu, anaanza kutugandaganda mwili,
And he is a lady of 18 years.
na ni msichana wa miaka 18
Now making an apostle to lie
ananifanya mimi mchungaji nilale chini,
and then start massaging Pastor Newton.
alafu anaanza kwanza kunigandaganda mwili.
Who is massaging our pastor?
Ai, nani huyu ambaye ana
Praise Jesus.
Haleluya.
Is a lady of 18 years.
Anayefanya hiyo kazi ni mtoto wa miaka 18.
And our pastor is naked in a room,
Mchungaji ako vile alivyoitwa na Yesu katika chumba, na anagandwa mwili na huyo msichana wa miaka 18.
being massaged with a certain lady. That the job of massage
Hiyo kazi ya kuganda mwili
is what the person was praying for.
ndiyo mtu ambaye alitaka na tukamwombea.
We are supposed to be sensitive.
Inafaa tukue makinifu sana kabla maombi, wacha tukapeleleze ni kazi gani unayotaka.
Before we pray, let us investigate. What are you going to do? When someone comes here,
Wakati mtu anapoingia hapa, nimepoteza kazi yangu, wameshanifukuza, niombeni nipate kazi.
I have lost my job. They have sacked me. Pray for me to get a job. We should not pray first.
Tusikimbilie maombi, inafaa tutafute tujue kazi aliyokuwa anafanya
We should find out the job he was doing and why he was sacked.
na mbona alifukuzwa,
The job he was doing and why he was sacked.
kazi aliyokuwa anaifanya mwanzo na kilichofanya kusababisha akafukuzwa.
And the person must be truthful.
Na huyo mtu nafaa kuwe mwaminifu.
If he is not truthful, we should not pray for that person.
Kama mtu aseme ukweli, haitajiki maombi pale.
Maybe he has lost the job.
Labda ameacha kazi, amepoteza kazi kwa sababu ya utepetevu.
He has lost the job because of laziness. Maybe he has lost the job
Labda amepoteza kazi
because of stealing from the boss.
sababu ya kuibia bosi yake.
Maybe he has lost the job because he's not doing what is right in that job.
Labda amepoteza hiyo kazi sababu hafanyi kulingana na maagizo kwa sababu hiyo kazi.
That's why he has been sacked.
Ndio hiyo ndio maana amefukuzwa.
So if you want to help that person to find out what the type of job he was doing,
Nataka kumsaidia huyo mtu, utafuta kujua na aina gani ya kazi alikuwa anaifanya.
if it was according to God's will,
Kama ni ilikuwa inalingana mapenzi ya Mungu, hiyo iko shwari kabisa.
perfect. And then after that one, the reason why he was sacked.
Sasa tena baada ya hapo sasa sababu kinyume alichofanya akafukuzwa.
If he was sacked because of stealing,
Kama alifukuzwa sababu ya wizi, Huyo mtu hahitaji maombi.
We should not pray for that person. We should teach that person and teach the person that is stealing is bad.
Inafaa tuchukue huyo mtu na tumfundishe kwamba wizi ni mbaya.
If it was about laziness,
Kama ni kuhusu utepetevu, inafaa tumfundishe.
we are supposed to teach that person that be serious on the job.
Inamaanisha kwamba katika kazi inafaa umaanishe.
If it was about gossiping,
Kama ni kuhusu kusenganyana, inafaa tumpatie ushauri
then we are supposed to advise the person what has made the person to lose their job,
kilichofanya huyo mtu akapoteza kazi, ili kwamba akafanyie kazi kwa hilo jambo,
to work on that thing so that he might not repeat that thing again,
ili tena sirudilie hilo jambo,
so that he can return to his work.
ili kwamba arejee kwenye kazi.
But if the person comes, I have lost my job, I need another new job, pray for me.
Lakini kama mtu anaja hapa, nimepoteza kazi yangu, nataka tena kazi nyingine mpya, muniwekee miguu na maombi.
And we start to pray.
Na tunaanza kuweka miguu na mikono juu, tunahatarisha maisha yetu, kwa sababu kuna vitu viwili ambavyo hatujaziangalia:
We are risking our lives because there are two things we have not considered: the type of job he was doing and why he lost it.
aina ya kazi aliyokuwa anaifanya na mbona aliiacha.
If we want to help this person, we must find out what job he was doing
Ukitaka kumsaidia huyo mtu ni mpaka tujue na aina ya kazi gani aliyokuwa anaifanya na mbona ulifukuzwa.
and why he was sacked. Even in the marriage, someone can come and tell you, my husband has left me.
Hata katika ndoa, mtu anaweza kuja na tuambia, bwana wangu amenitoroka, mniwekee miguu na mikono nipate tena mume mwingine mtanashati.
Pray for me to get another husband. We should not pray.
Wachana hiyo maombi.
We need to find out why is it the husband has left her?
Inafaa tuchunguze na tujue kwa nini bwana amechukua mkoba na akatoroka.
Why is it the wife has left her?
Kwa nini Huyo bwana binti ametoroka?
Because maybe the wife has left the person
Kwa sababu labda huyo mwanaume mwanamke ndiye ameacha
because this person is stingy.
kwa sababu huyo mwanaume naye ni mchoyo kabisa.
Praise Jesus.
Amina.
That is the reason.
Sasa hiyo ndio sababu,
Maybe the wife has left the person
labda sababu mwanamke ametoroka
because of domestic violence.
kwa sababu ya vita za nyumbani.
Praise Jesus.
Haleluya.
If you want to find help the person,
Tukitaka kumsaidia hao watu, aanze kuchunguza vile alivyoingia katika ndoa na vile walikuwa akiishi,
to find out how he entered in the marriage, how they have been living, the reason why the husband or the wife has left.
sababu iliyofanya mwanaume ama mwanamke kuondoka.
If you want to help the person,
Kama tunataka kusaidia huyu mtu, kama huyu mtu anapokuja, yes, niko hapa,
but if the person comes, yes, I am here, I am needing a husband has left,
niko na hoja kwamba bwana wangu amenitoroka.
so I am needing another one.
Sasa naomba Mungu anipatie mwingine.
And we raise up our hand.
Tunainua miguu pamoja na mikono
That is saying, God bless that lady.
na tunaanza kusema, Mungu bariki mwanamke huyo, Bariki huyu kijana mzuri.
God bless that man. And we have not find out how he entered in the marriage, how he has been living in the marriage,
Na hatujachunguza vile alivyoingia kwenye ndoa na vile alikuwa akiishi katika ndoa na sababu ya hawa kuachana.
and the reason for separation. We have never helped the person.
Hatujawahi hapa tutakuwa tumesaidia hawa watu.
That is why King Jehoshaphat told Ahab,
Sasa hapo ndio sababu Mfalme Yehoshafati akamwambia Ahabu, niko tayari kwenda pamoja na wewe, niko tayari kukupatia wapiganaji wazuri, na hata kila kitu ambacho cha vita niko nacho, na kila nguvu ambayo niko nayo, niko tayari kwenda pamoja na wewe.
I am ready to go with you. I am ready to give you my soldiers. All the chariots I have, all the support I have, I am ready to go with you with one condition.
Na jambo tu moja, kama Mungu atakuwa pamoja na sisi, kama Mungu hayuko upande wetu,
If God is going to be with us. If God is not going to be with us, I am not joining you, my fellow king.
na mimi siungani pamoja na wewe.
I love this King Jehoshaphat.
Ninapenda mfalme Yehoshafati,
He did a very wise judgment.
alifanya uamuzi mzuri, lakini leo hii watu wengi wanaanguka kwa sababu ya kuchanganya uokovu na urafiki.
But today, many people they are failing because of mixing salvation and friendship. Because you are my friend, you are the one who paid the rent of my house last month.
Sababu wewe ni rafiki yangu kaka, wewe ndio unanilipia sasa rent ya nyumba yangu mwezi uliopita.
You are the one who is giving me food every day.
Wewe ndio unaniletea chakula kila siku.
You are my boss.
Wewe ndio bosi yangu.
So when you do what is wrong, I cannot correct you.
Ukifanya dhambi mimi sikusaidii hata kidogo.
It is very dangerous.
Hiyo ni kitu hatari hata katika kanisa siku hizi.
Even in the church today, why many pastors are failing?
Kwa nini wachungaji wengi wanaanguka?
Why many bishops are failing?
Sababu kwa nini maaskofu Wengi wanaanguka,
Many evangelists and apostles fail.
wainjilisti na mitume wengi wanaanguka kwa sababu ya tabia zao.
Because of their failure, it is not the people outside, it's the people inside.
Sio mzuri pale nje, Ni ile tabia ndani mwake.
When an evangelist do what is wrong,
Wale watu ambao wako hapo, kama nabii anafanya kitu kibaya,
an evangelist has done what is wrong,
yaani mwinjilisti amefanya kitu kibaya,
a pastor is not ready to rebuke evangelist.
na mchungaji hayuko tayari kukutana na huyo mwinjilisti na kumwambia,
A prophet is not ready to rebuke an apostle.
nabii hayuko tayari kurekebisha.
When they meet together, they know what you have done is wrong.
Wanapokutana pamoja, wanajua kilichofanya ni mbaya, lakini watakachokifanya
But what they will do, they will start encouraging you, comforting you in the sin,
wataanza kutiana moyo, wakikuwabembelea katika dhambi.
telling you, my brother, what you are going through, it is for a season.
Anakuambia ndugu yangu, unachokipitia ni kwa muda tu.
When they reach at their house, they say, he is suffering because of a certain sin.
Wanapofika kwenye nyumba zao wanasema, yaani huyo mtu anapitia machozi sababu ya dhambi zake,
Because they are not ready to correct one another.
kwa sababu tena hawako tayari kutengenezana pamoja.
If you mix salvation and friendship,
Ukiunganisha urafiki na wokovu, hapo unaweza anguka.
then you are going to fail. Another king, in another king's meeting,
Mfalme mwingine katika tena ufalme, katika mkutano mwingine aliambia huyo mfalme, mimi siendi pamoja na wewe mpaka Mungu aseme.
he told that king, I am not going with you until God confirms. If a king can reason like that,
Kama mfalme anataka fika hapo mahali hivyo, sasa naye mchungaji je, na nabii je?
how about the pastor? How about the bishop? From today, when someone comes with a something, pray for me, I need this and this.
Na kuanzia leo, wakati mtu anakuja na kitu, niombe, nataka aina hii.
Now a question comes, why do you need?
Sasa swali inakuja, mbona unataka hii?
Our teaching in the morning by our pastor Newton Harvest, he said, God will first teach you,
Sasa mafundisho yetu asubuhi kutoka mchungaji Harvester alisema, Mungu kwanza lazima atakufundisha, tena alete sasa mtihani kwako.
then bring a test for you. If you fail the exam, the problem is not God.
Ukianguka mtihani, sasa mtie shida sio Mungu,
The problem is you.
shida ni wewe mwanafunzi.
Many people today, they come with claims in life.
Watu wengi siku hizi wanakuja na maneno mengi katika maisha.
I could be living in a very good life because my parents could not educate me.
Ningekuwa naishi kule Runda kwa sababu wazazi wangu tu walikataa kunifundisha.
Maybe the parents, they were paying school fees,
Labda hawa wazazi walikuwa wanalipa karo,
but this person was not able to school.
lakini huyo mtu hakuwa anafanya vizuri katika shule,
The person was not ready for education.
hakuwa tayari katika sababu ya masomo.
But now blaming the parents.
Sasa hivi anageukia wazazi.
When they were teaching the person, the person was involving in the world matter.
Alipokuwa anafundishwa alikuwa katika mambo ya dunia hii, ameenda shuleni, lakini anafanya pale, amegeuka kuwa mzazi tena.
He has gone to school, but what is he doing there? It is not what he was supposed to do. Before we pray for you, before we pray for you, that sickness, we need to find out what is the reason.
Kabla tujakuombea sababu ya hiyo magonjwa, ni mpaka tujue nini ambayo ilisababishwa.
Today things have changed.
Siku hizi vitu zimebadilika.
When you meet someone, someone comes to you, just pray for me.
Unapokutana na mtu, mtu anakuja kwako, Muniombee tu, nataka kwenda kule India pa.
I just want to go to India. And then we start praying.
Tunaanza kuinua sauti zetu.
May God send this person to India.
Mungu akamtume kule Germany.
First thing, what is the person going to do in India?
Kitu ya kwanza ni nini kinachokufanya uende India?
That one you don't know.
Hata haujui.
What you know is about to pray.
Unachojua ni maombi utaka kuombewa.
Maybe the person is going to India as a maid.
Labda mtu anaenda kule India kama mjakazi, lakini anapofika pale India haendi kufanya hiyo kazi ya nyumba, anaanza kufanya kazi ya kulala na madogi na maumbwa.
But when he reached at India, he is not going to do maid. He will start sleeping with a dog. Praise Jesus.
Haleluya.
And you are praying for a person to take a flight in Kenya
Na tulimwombea achukue sasa ndege Kenya, aende kule Qatar alale na umbwa
to go to Qatar to sleep with a dog so that he can get a lot of money.
ili kwamba apate pesa mingi.
If the person comes and tells you, I am going to Dubai, pray for me so that I can go and get a job.
Huyo mtu anapokuja na kuambia ninaelekea Dubai, mchungaji niombee ili niende nikapate kazi.
We need to ask why are you going to Dubai?
Inafaa tuulize kwamba mbona unaenda kule Dubai?
But we don't ask.
Hiyo swala lipo.
What we do, we start praying and say, may God lead you.
Tunachofanya, tunaanza kufunga macho na kuomba, na tunasema Mungu akakuongoze.
Lead you in what?
Akuongoze wapi?
The person is going for fornication.
Mtu anaenda katika kufanya usharati.
The person is in a marriage, leaving the husband in Kenya,
Mtu ako katika ndoa, anaacha mzee wake Kenya akisema,
saying, I want to go and do a job in Qatar.
nataka niende nifanye kazi Qatar.
You are in a marriage, leaving your husband 3 years
Uko katika ndoa, unaacha bwana wako miaka 3
to go and do a work in Saudi Arabia.
kwenda kufanya kazi kule Saudi Arabia.
And I me as a pastor, I am supposed to pray for you.
Na mimi kama mchungaji tena nafaa nikuombe.
I cannot pray for you.
Ile ombi tafuta mchungaji mwingine.
The Bible says, what will separate you from the marriage?
Sasa Biblia inasema ni nini ambacho kinanitenganisha kutoka katika ndoa?
The Bible says, it is only death.
Biblia inasema ni kifo tu.
But here today, the work can separate you from the marriage.
Siku hizi hapa sasa kazi inakuondoa katika ndoa.
Someone leaves this country going to America.
Mtu anaondoka katika nchi hii kwenda Amerika.
He was in a marriage, refusing a marriage, going to America for a job.
Alikuwa kwenye ndoa, anakataa ndoa, anaenda Amerika kufanya kazi.
And the pastor praying for this person.
Mchungaji anamwombea huyo mtu,
Apostles and evangelists praying for that person.
amitume na wainjilisti wanamwombea huyo mtu.
Today, I want to conclude my message by saying,
Siku hizi nataka kutamatisha ujumbe wangu kwa kusema, kabla ya kufanya jambo, fanya upelelezi.
before acting, investigation, investigation, to find out the truth in that matter.
Upelelezi, ili kwamba ukapate kujua ukweli katika hiyo hali.
So when you stand and pray, you are praying on the truth.
Unaposimama na kuomba, unaomba kwa ukweli, hauombi kwa kubahatisha.
You are not doing a guesswork. That is a prayer that pleases God.
Hiyo ndio ombi linalofurahisha Mungu.
For those who have heard the message, may God bless you.
Kwa waliosikia ujumbe huu, na Mungu akawabariki.